Hii leo amehudhuria mazishi ya marehemu Popsy Bastiana Gitonga ambaye alikuwa mwanzilishi wa Naked Wilderness Africa Limited. Uhuru Kenyatta akiandamana na mkewe Margaret Kenyatta amemtaja Popsy kama rafiki wa karibu na kiongozi aliyekuwa na usemi popote alipokwenda, kuona kwamba alimpa ushauri kama rais bila ya kujali kama alijiunga na mrengo wa upinzani.
Mazishi haya yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali kama vile Jeremiah Kioni, Jimmy Wanjigi, Jimmy Kibaki na wengineo ambao walitoa rambirambi zao kwa familia ya mwenda zake wakimtaja kama mwanamke bomba na kielelezo katika jamii.
A faithful friend, and a person who never shirked from speaking her mind, whatever it was. And I can assure you that applies to both our friendship, whether I was in the opposition, she would tell you precisely what she thought. When I was president, it didn't make a difference.
Kwingineko, wahudumu wa matatu sasa waitaka serikali kupunguza bei ya mafuta kwa kuwa inachangia pakubwa kudorora kwa biashara yao. Akizungumza, mwenyekiti wa Narok Line Services Limited, Andrew Mwangi, alisema kuwa upandaji wa bei ya mafuta unaathiri kupanda kwa bei ya bidhaa, huku akipinga asilimia 3 ya hazina ya ujenzi wa nyumba, kwani kila Mkenya anaweza kujijengea nyumba.
Hii imepandisha na bado budget hii dogo wanaelekea kwenda kusoma, mafuta ipande tena. Sasa si tunauliza watu wa hali ya chini kama sisi tutaenda wapi? Hivi sasa saa hii magari ambayo inatumia sasa yenye inaenda long distance ilikuwa inakunywa kuanzia 10,000, 11,000. Sasa saa hii kama jana ilikunywa 13,000, 13,500.
Hayo yakiendelea, polisi wamevamia muuzaji wa bangi eneo la Kamulu huku wakinasa zaidi ya gunia 12 za bangi. Mkuu wa polisi aliwahakikishia wakazi kuwa jumbe ambazo wanapeana zitahifadhiwa.
The recovery is as a result of cooperation between the members of the public and the police. And I want to specifically appreciate the members of Ngundu for giving the police information and for assisting the police in fighting this crime. And I want to encourage them that they continue giving us information so that we be in a position to fight crime within the Kamulu area and ensure that those who are involved are brought to book. To the criminals, I want to say